Sio mara zote utamwita Mungu akutoe kwenye tatizo atakuja kukutoa. Sio mara zote. Ingawa wote hatupendi matatizo, hata mimi sipendi matatizo. Sio mara zote utamwambia Mungu naomba unitoe hapa, atakutoa. Kuna wakati atakuacha kwenye tatizo. Na utaomba, utatumia kanuni zote ambazo wengine walikuwa kwenye matatizo waliomba na wakatoka, ila Mungu atakuacha hapo hapo. Utaenda kwa watu wengine na tena utawashauri wengine, jamani fanyeni hivi, watafanya, watatoka kwenye tatizo. Wewe utabaki kwenye tatizo hilo hilo ambalo wengine unawashauri na wanatoka. Na kuna wakati mwingine utaenda kwa watumishi wa Mungu, watakuwekea mikono, utashuhudia wengine wakisema nilikuja hapa nikiwa na tatizo fulani, Mungu akanitendea. Wakati huo umeenda na wengine, wao wanashuhudia Mungu amewatendea, wewe bado unalo hilo tatizo. Maana yangu ni nini? Au maana yake ni nini? Kuna wakati mwingine Mungu anaona usalama wako wewe ni kuwa kwenye tatizo. Nje ya tatizo hauna usalama wowote. Kwa hiyo unamwomba Mungu akutoe kwenye tatizo, anasema light, kama mwanangu ungejua usalama wako ni kwenye tatizo, ungetulia hapa. Na kuna watu wengine ukuu wao umefungamanishwa na matatizo. Yaani kushaini kwake ni akiwa kwenye matatizo. Nje ya matatizo hawezi kushaini, hana maana. Si ndio? Wewe unamwona Yusufu anauzwa au kwanza anatupwa kwenye shimo huko na ndugu zake. Unaona ndugu zake ni wabaya, wakorofi, hawana upendo, wakatili, si ndio? Lakini Mungu anasema mwanangu, usalama wako wewe, hii ndoto itimie humu. Yaani kuna mtu usalama wake ni akiwa kwenye tatizo. Nje ya tatizo ameisha. So matatizo mengine ni njia ya kuelekea kwenye hatima yako. Ni lazima upite hapo. Tutakuombea utoke, hautatoka. Sio kwa sababu hatumsikii Mungu, sio kwa sababu tuna upako. Upako tunao na Mungu tunamsikia, lakini njia yako imelazimisha ubaki kwenye nini? Kwenye tatizo. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako Bwana. Na niliona mtu mmoja alikuja akiwa na shida, Bwana ulimtendea na akatoka. Nami leo Bwana, kwa shuhuda ule ule nami najitia imani kama yule, nami nakuja kwako nitoe hapa. Mungu anasema ni kweli alimtoa, ila as for you baki hapa. Nabakije hapa sasa? Sipendi hali, ndio salama yako. Amen. Ni wiki nilikuwa namwombea Tundu Lissu. Mungu alishasema na sisi, huyu jamaa anatoka. Toka mwezi wa 7 mwaka jana ulisema anatoka. Kulikoni Mungu anabadilika tena? Mbona nikuja hapa nikamwambia mwezi wa 7 mama ana kifungo kinamruhusu tu kutangaza msamaha. Si nilisema hapa? Mbona Mungu hujafanya? Na tumeomba, tumefunga, sadaka tu tumetoa. Nini shida huyu mtu bado yuko gerezani mpaka leo? Mungu anabadilika. Mungu akasema kitu kimoja tu. Mifumo ikibadilika. Nani kwenye Isaya? Mifumo ikibadilika na mimi nabadilika. Mifumo ikibadilika na mimi nabadilika. Huyu mtu akiwa huru, usalama wake ni mdogo sana. So kwenye tatizo ndio usalama wake. Nikaacha. Sio kwamba Tundu Lissu ndo yuko gerezani peke yake, wako wengi. Ila kwa nini Tundu Lissu nimemuombea? Mimi ni prophet. Prophet kazi yake ni nini? Anaangalia interest ya Mungu wakati huo ni kwa nani? Nani ambaye Mungu amempa agenda fulani kwa ajili ya wengi. So unapeleka jina lake, Mungu huyu mtu vipi? Kuna watu huku nje hawezi kutulia mpaka mtu ametoka. Utulivu wa nje unategemea na kutoka. Sasa vipi huyu mtu atoke basi maisha mengine yaendelee? Mungu anakuambia usalama wake na ndoto alionayo huko aliko kwenye matatizo. Kwa nini? Ndio salama, akiwa huko nje washamaliza. Ijumaa naamka nasikia good morning Chadema, good morning Chadema. Asubuhi good morning Chadema. Good morning Chadema, mimi Chadema good morning kivipi? Good morning Chadema. Good morning Chadema kivipi? Kama nabii sasa inabidi utafute translation. Unajua ukikosea na unaongea kwenye macho ya watu utaonekana nabii mbona mpumbavu una akili, kwa sababu umeshindwa kutafsiri. Unabii wa kweli lakini umetafsiri vibaya. Hebu jiulize swali, good morning Chadema. Wewe kama unapata picha gani? Chadema sio mtu, kumbuke, ni chama. Alafu nasikia good morning Chadema. Kama nabii unapata picha gani? Jamani, yani makanisa ya kinabii, kwa hiyo mvumilie, neno linakuja, ila lazima tu address mambo ya kitaifa kwanza. Bora angesema good news Chadema, ningesema kuna habari njema kwa Chadema. Lakini eti good morning Chadema mara nyingi. Mimi huyo nikawa zangu kwenye majukumu yangu mengine, narudi jioni kwenye maombi tena good morning Chadema. Nikasema hapana, lazima nitafute nini maana yake. Jana ndo napata taarifa kamili. Good morning Chadema. Morning is where days starts. Morning maana yake nini? Ni where things are starting. Asubuhi, si ndio? So good morning Chadema maana yake nini? There is good news that is about to come to Chadema as a political party. Nini hiyo good news ni nini? Wamekuwa wakilia sana for so long. But God has told me he has remembered the political party named Chadema. I've seen God visiting them and giving them a good morning. Manake mwanzo mzuri kwa chama cha Chadema umefika.
Sasa hapo usipige makofi kwa sababu sitaki kujua ni Chadema au ni nani, hainihusu, sitaki kujua. Mimi mwenyewe sio Chadema vile vile. Mimi ni timu Magufuli. So kwa Chadema sasa wanatakiwa wafanye nini? Kama kawaida, taarifa zingine ninazo. They have to look for me. I give them instructions. They don't want, I don't want to with my informations. I have it already. The good news is when God trusts you with informations, He doesn't force you to speak. He gives you the message, then how to speak it, it depends on yourself. So me as a prophet, I have delivered the message. There is a good morning for Chadema as a political party. And as a prophet, I have instructions what will happen and what God wants them to do for the good morning to start. But they have to look for me. I'll give them instructions. Especially leaders. Si ni sawa, eh? Why? Because I can't share political information in church. We are not in politics here. But I have the news. I have the information that it will help Chadema as a political party. But they have to look for me as a prophet. I will help them. I will give them information. But they are chairman. Kiongozi wao Tundu Lissu. Kwake sio tu good morning, kwake ni good news. Tundu Lissu, the time for him to be in prison is almost over. The time for man to suffer is almost over. I am speaking as a prophet because these informations are not collected from somewhere. They are collected from the realms where nobody can just enter there by his own decision. It is only when you will be allowed by God to enter then you see the informations. Tundu Lissu nimemwona akitoka nje na akipokelewa na watu wengi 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 wengi. Na hii bahati mbaya haiko mbali. Kama ambavyo tulikuwa tunasema haiko mbali. Hii haiko mbali. Hii ni soon. Na anatoka. Kwa nini anatoka? Kwa sababu ya ile good morning. Mbona mjaelewa? Hata kuunganisha kodi mmeshindwa. Ilianza na good morning Chadema. Good morning maana yake ni nini? Mwanzo wa vitu, yani mwanzo wa vitu hapa asubuhi. Sasa mwanzo wa vitu vipi? Sikuelewa. Baada ya maombi sikuelewa. Ila baada ya kuendelea kuomba ndo nikaona mheshimiwa kwake ni good news anakuwa released. So akiwa released nini kinatokea? Wanaanza upya mambo yao. Inakuwa ni good morning. Sema amen. Twende sasa kwenye neno la Mungu la siku ya leo.